Yajayo ni neema tupu kwa, lakini actually within 3 months, within 100 days, sisi sasa hivi tayari tunaanza kuona neema.
Tunakumbuka pia wakati wa kampeni kuna mengi pia ambayo aliendelea kuyazungumza kuhusiana na ahadi mbalimbali kwa vijana, kwa sekta binafsi na vitu vingine kama hivyo. Unadhani katika hii miaka 5 ya mwanzo inatosha kuweza kutekeleza kauli zake zile ambazo aliweza kuzizungumza wakati wa kampeni?
Inatosha kuweza kutekeleza ni kipindi cha miaka 5, tunaweza kusema ni kipindi kidogo kuweza kufikia ile full potential ambayo yeye alitaka, lakini inatosheleza kuweka dira, kuweka miundombinu ya kuweza kuyafikia yale ambayo yeye mwenyewe alidream.
Ndio.
Kwa upande wa vijana amesisitiza actually hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi amesisitiza kwamba tunatarajia kuzalisha mfano ajira 300,000. Sasa ajira 300,000 hizi haimaanishi kwamba peke yake zitatoka katika serikali, kwa maana kwamba leo sijui Wizara ya Habari imetangaza kazi, leo Wizara ya Fedha imetangaza kazi.
Ndio.
No, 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 no. Lakini anakusudia at the same time ajira hizo 300,000 ni kuwekeza katika miundombinu kwenye sekta binafsi, ili sekta binafsi ziwe zinafanya biashara, ziwe zinatengeneza activities ambazo vijana wale waweze kuingia katika sekta binafsi. Sasa hivi sekta ya umma imeabsorb, yani ndio yenyewe kila mtu anataka kwenda katika sekta ya umma. Waajiriwa sasa hivi wako labda 42,000. Sekta binafsi peke yake imeajiri watu 22,000. Utaona bado sekta ya umma ndio inaongoza katika kutoa ajira. Sasa yeye anachokifanya, anataka kufanya kwamba hii iwe the opposite, kwamba sekta ya umma iajiri watu kidogo kwa sababu ndio inayoweka sera pamoja na mipango, na sekta binafsi itumie sera na mipango ile katika kucreate ajira na kukuza uchumi. Kwa hiyo mambo mengi, hata hiyo private sector yenyewe angalau ile kupata nafasi, sio katika formal structure, lakini kupata nafasi ya kuongea na wafanya biashara, ya kuongea na makundi mbalimbali ya wazalishaji ni hatua muhimu ya kuweza kuhuisha uchumi wetu. Kwa hivyo ni maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi katika kipindi hiki. Tutaanza kuona matunda katika kipindi hiki, hata kama haitakuwa katika full potential, kwa sababu changamoto pia zipo, na matarajio yetu ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa, lakini kama kutakuwa kuna kitu kingine kimoja tu ambacho kinaweza kikadistort hii mipango yetu inaweza ikaharibika, lakini katika kipindi cha miaka 5 tunaweza tukafikia sehemu kubwa sana ya yale ambayo ameahidi.
Sawa, msikilizaji, huyo ni Sada Salum Mkuya, tuko naye asubuhi ya leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na zile siku 100 tangu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kuingia madarakani. Kuna mengi ambayo ameweza kuyafanya kama ambavyo tumeweza kuzungumza hapa na Mheshimiwa Saada Mkuya. Amesema kwamba wapo baadhi ya watu wanaweza kuona labda kwamba kiuhalisia ni siku chache sana katika hizi siku 100, lakini mengi makubwa yameweza kuonekana na mengi ambayo yameweza kufanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini katika yote kumekuwa kuna tafsiri ambayo inatatanisha kwa baadhi ya watu wa kawaida, hususan pale mheshimiwa anasema kwamba ataujenga na kuimarisha uchumi wa buluu.
Tunasafiri kwa kupitia baharini, lakini vile vile kuna utalii vile vile wa bahari, snorkeling na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo inawezekana ni ile terminology kwa kukusanya mambo ambayo yanafanyika kutokana na resources za baharini, lakini sio jambo jipya kwa maana ya activities. Nadhani hapa Zanzibar sijui labda kuna mtu ambaye hajawahi kula samaki, let's say.
Labda uwe na allergy.
Sote labda uwe na allergy of course, lakini angalau kuna products ambazo zinatoka baharini tunakula, lakini vile vile tunatumia njia za usafiri.
Ndio.
Kwa hivyo uchumi wa blue maana yake ni kutumia resources za bahari na kwa ajili ya uchumi. Na jambo kubwa katika hili ni kuhakikisha kuna uendelevu, yani sustainable economy, yani uchumi endelevu.
Ndio.
Tulikuwa tuna green economy, kilimo. Kwa hiyo kwa maana ya green, kwa maana ya miti. Unaona, lakini tumeona kwamba ardhi yenyewe inajengwa, maeneo ya kilimo yanatoweka. Kwa hivyo lakini bahari ipo na Zanzibar imegundulikana kwamba katika eneo ambalo samaki anaweza akatagwa, sijui akazaliwa, I don't know.
Ndio.
Alafu mpaka akakua, alafu akafa, akatoweka bila kuvuliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna potential ya sisi kuendeleza uchumi wetu kwa kutumia resources za bahari, kwa maana ya uvuvi, kwa maana ya miundombinu ya bandari.
Ndio.
Bandari za mizigo. Zanzibar originally ni kituo cha biashara toka hata siku hizo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo, lakini miundombinu ile ya kufanyia biashara, kwa mfano kama hiyo bandari, lakini vile vile tunatarajia hiyo mafuta na gesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mafuta na gesi vile vile, of course, katika hali ya kawaida mafuta na gesi yanachimbwa kutoka baharini, chini ya bahari, lakini vile vile viwanda ambavyo vitaweza sasa kuconnect, kufanya value addition kutokana na yale mazao ya baharini.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Samaki hatuwezi tu kukamuza kama samaki.
Mm.
Wenzetu unaona hata sasa hivi kwenye supermarkets, imagine Zanzibar tunaletewa kibati kina tuna.
Mm.
Tuna hivi ni jodari, eh?
Jodari.
Jodari, eh.
Mm.
Ni kibati tu kidogo hivi kaekwa hivi kawa preserved, ana kibati hicho sijui kinauzwa shilingi 7,000, yani hata robo kilo hakifiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe vitu kama vile sisi tunaweza tunavua tuna, lakini tunaweza tuka process na sisi tuka export.
Ndio. Ndio. Unadhani uzoefu wa serikali ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ni tofauti?
Yani in terms of areas inaweza ikawa ni tofauti. Kule kwenzetu kuna mikoa 26, huku tuna mikoa 5, et cetera, et cetera. Sasa lakini in terms of kuangalia uongozi, uongozi una vigezo vyake.
Mm.
Hata kama utakuwa unaongoza watu wanne, ni lazima uwe kiongozi ambao uko more participatory, yani ni shirikishi zaidi, kuteremka chini, kusikiliza shida za watu.
Mm. Mm.
Lakini uongozi vile vile una check and balance, yani unaangalia kipi kiko wapi na kipi kinapaswa kiwe vipi.
Mm.
Lakini vile vile unaangalia, unaweza kuwa unafanya, siku hizi wanaita terminology inaitwa mbwa, management by walking around.
Mm.
Yani wewe kama kiongozi unapaswa uwe unatembea tembea humo. Kwa mfano tunamwona Dr. Magufuli mara nyingi anatoka eneo moja na kwenda jingine, lakini katikati hapo anaongea na wananchi.
Yeah. Mm.
Ingewezekana kabisa akapita na kimurimuri mwe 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 mwe, anakwenda zake bila wananchi kuongea nao.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na vile vile tunaona style hasa ya Dr. Mwinyi vile vile anawaita watu wanazungumza, na uzuri amejenga imani ya watu kwamba kila mtu anaweza kumwambia linalomkereketa.
Mm.
Kwa hiyo hata hivyo vile vile ameweka utamaduni, mara nyingine anakuwa anatembelea miradi ambayo serikali imekopa kwa fedha nyingi, lakini kunakuwa kuna mismanagement.
Mm.
Kwa hiyo uongozi una aspect nyingi. Yeye mwenyewe ana charisma ya uongozi.
Mm.
Ukimuona, yani kila mtu ukimuona utatamani umwambie jambo, kwa sababu amejenga utamaduni wa kuwa msikivu na ametenda.
Mm.
Tutakumbuka tulikuwa tuna kikao cha kulikuwa tuna kongamano la wadau wa masuala ya udhalilishaji na sote tulikuwepo pale.
Ndio. Ndio.
Na katika hoja ambayo alipopima kila mtu anaona anakereketwa kereketwa, wasema hapa napoona shida ipo ni kwa labda hatuna chombo cha kusikiliza kesi hizi, mahakama ya udhalilishaji.
Mm. Ndio.
Maana kesi za udhalilishaji zinachanganywa pamoja na kesi nyingine, kwa hiyo tunaona kwamba labda zinachukua muda mrefu kutolewa hukumu lakini wacha niweke hii mahakama ya udhalilishaji.
Ndio. Mm.
Kumbe ni jambo ambalo kila mtu alikuwa analo, lakini yeye alilisoma kutokana na maelezo ya watu.
Ndio. Mm.
Jana tumesikia tayari mahakama ya udhalilishaji imeshaanza kufanya kazi ya hiyo ya udhalilishaji, ya uhujumu uchumi, kwa sababu tayari ni jambo ambalo sasa ni emerging issues kwa Zanzibar, ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa linakereketa.
Mhm. Uhujumu uchumi nyingine pia. Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Jana tumemsikia tayari anasema kuna haja ya mbali ya kustrengthen capacity ya ZAECA, lakini kuna haja ya masuala hayo ya uhujumu uchumi yashughulikiwe, kwa sababu ukianza kupile na kesi nyingine nyingine, ina maana haya masuala pia yanakuwa yanachelewa kusikilizwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unamhisi kwamba ni mtu ambaye anataka kusikiliza na anataka kutekeleza. Last 2 weeks nilikuwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Hospitali yetu ya Mnazi Mmoja sio ile ambayo sisi tunaijua au kuisikia.
Mm. Ndio. Ndio.
Is quite different.
Mm.
Nimekwenda mimi, nimekwenda saa 5 ya usiku, na sio kama labda sijui fulani kaja. No, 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 no. Nilikuwa na buibui langu na mtandio wangu, yani ni mtu wa kawaida, lakini huwezi kuamini.
Mm. Mm. Mm.
Kila daktari ana badge.
Yeah.
Unakwenda tunamwita dokta fulani, ana badge yake.
Eh, ndio.
Wale wamama, alafu saa 5 usiku nimwakuta wamama, ilikuwa on Sunday, nimwakuta wamama na watoto wao kama mchana.
Mm. Mm. Mm.
Wako kwenye bench, kila mtu anaitwa jina lake, anakwenda anaangaliwa.
Mm.
Anapotoka pale, nenda room fulani.
Mm.
Alipotoka huyu sindano. Mimi nimekwenda nimempeleka mtu, yani katika dawa 5 ambazo aliandikiwa, alikosa moja tu, na nikaambiwa asubuhi huyu aipate hii kwa ajili ya afya yake.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Unakwenda pale huna haja kuchukua makaratasi.
Mm.
Huna haja kuchukua makaratasi, sijui unakwenda kwa daktari gani. Nenda pale dirishani kachukua dawa. Unamkuta mtu wa dirisha yupo, anachukua tu namba yako, ana click katika kompyuta, details zako zinakuja, dawa gani unahitaji.
Yeah. Mm.
Unakwenda kwa registrar anakuambia hivi hii basi inatakiwa iwe hivi na hivi, unasajiliwa kila kitu. Kwa hivyo utaona kwamba ni mabadiliko ambayo yanaweza yakaleta faraja kubwa kwa wananchi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sekta ya afya. Imagine na kilichotokea ni kitu gani? Dr. Mwinyi amezungumza na watendaji wa Wizara ya Afya.
Mhm.
Amezungumza na madaktari.
Mm.
Kawasikiliza, wamemsikiliza. Ametoa directives, basi zinatekelezwa. Kwa hiyo tunaona hata ile encounter ya watu na watendaji ni jambo ambalo kwa kipindi kifupi linaweza likaleta mabadiliko makubwa.
Mm. Mm.
Mara tu tumezoea sisi viongozi wetu wanakuwa wako juu huko.
Hata kuonana na wananchi wa kawaida kidogo ni shida.
Yani wako juu. Ukienda ofisini, yani wewe ni nani ukamwone katibu mkuu? Ukienda huko ofisini ili wewe ni yupi uende ukamwone mkurugenzi?
Mm. Mm.
Kila mtu ni bosi kuliko bosi mwenyewe.
Mm.
Imagine kama rais anaweza akenda njiani akazungumza na watu, hao wengine wafanye nini?
Mm.
Kwa hiyo unaona mabadiliko mara nyingine tena, mabadiliko mengine hayahitaji fedha. Mabadiliko mengine yanahitaji tu ile scrutiny ya kiongozi wa juu katika serikali. Kwa hiyo tunaona katika siku hizi 100 ni kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, vingine ni psychological actions.
Mm.
Unaona, unachukulia kwamba jamani, hili linatakiwa liwe hivi. Ilikuwa inagharimu kiasi gani kwa watendaji, kwa mfano madaktari, kuvaa beji zao?
Mm.
They have the badges, sio kama walikuwa hawana, lakini wanazo, isipokuwa tu kwa sababu tu hakulikuwa kuna ile hakuna kwamba ni vitu tunachukulia vyepesi vyepesi.
Mm. Eh.
Lakini leo nakwenda Dr. Daud, oh Dr. nani hivi, hata lugha hata pale Mnazi Mmoja mimi nimekwenda, hata ile lugha basi imebadilika.
Mm. Sasa hivi.
Sasa hivi kuna wadada wamevaa hizi wanaita zile reflectors zile za kung'aa, wameandikwa kabisa, una shida niulize nikuelekeze.
Mm. Mm.
Na kweli the next day nilipokwenda nilikuwa daktari fulani, kwani nina kitengo fulani, wewe unakwenda huko na vitu vimebadilika kabisa.
Mm. Mm. Tofauti na zamani ukiingia getini unahangaika mwenyewe.
Tofauti na
Mm.
sasa hivi kama nyinyi sijui mnakuja saa ngapi hapa, labda mko 24 hours, lakini
Ndio.
ukienda mfano asubuhi 7 o'clock, mimi ni mtu ambaye nafanya mazoezi Kwa hiyo napita huko barabarani. Ilikuwa zamani mimi nafanya mazoezi hata nikifika saa 1:30 na barabara nyeupe, watu hata hawajaanza kwenda makazini.
Tofauti na
Sasa pita sasa hivi 7 o'clock ni kwamba unaanza kusubiri magari hao, kila mtu anakimbilia ofisini.
mm. Mm. Ndio.
Na time ya kurudi saa 11 kama mmenoti, barabara zimejaa, watu wanarudi kazini saa 11.
Ni kweli. Mm. Sasa hivi Zanzibar ina foleni.
Ina foleni ni kwa sababu tu si kama magari, of course gari zimeongezeka kwa sababu per capita income, unajua income ya watu imeongezeka, kwa hivyo kila mtu anataka awe na hiyo.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini unaona kunakuwa kuna discipline, hata hivyo ndiyo imechangia vile vile hata mabarabarani huko tunakuwa kuna foleni. Discipline ya utendaji wa kazi.
Ndio.
Saa 1 kamili kila mtu yuko katika gari anaelekea ofisini.
Mm.
Saa 11 kila mtu yuko katika gari anarudi nyumbani. Kwa hiyo unaona mabadiliko hayo, mabadiliko ya kiuchumi mbali, lakini mabadiliko ya kiutendaji yamekuwa yameleta manufaa. Na productivity yake tunaweza tukaipima pengine katika mwaka huu, tutaona mbeleni huko jinsi gani hii imeweza kuleta tija kwenye eneo la huduma za jamii, kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la kisiasa.
Ndio. Mm.
Political sasa hivi nobody, huwezi kumsikia mtu sijui be chama gani wewe, be de, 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 hamna.
Wote tumekuwa babu watoto wa baba mmoja mama mmoja.
Sisi baba mmoja mama mmoja tunaangalia maslahi ya Zanzibar, tunaangalia uchumi wa Zanzibar, tunaangalia service delivery kwenye huduma za kijamii.
Mm. Mm.
Tunaongea lugha moja sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo ni mambo mazuri ambayo yapo sasa hivi na tunatarajia yatakuwa mazuri zaidi tunapokwenda.
Sawa. Mm. Sawa, tukamilishe mazungumzo yetu tukija kuangalia baraza la mawaziri ambalo ameweza kuliteua, tunaona limejawa na vijana wengi zaidi. Unadhani nini ambacho ameweza kukitazama mpaka kuweza kuweka kundi kubwa la vijana?
Manake Dr. Hussein Mwinyi ana believe kwenye of course, kwa sababu amepanga kuleta mabadiliko makubwa sana, ile turnaround.
Mm. Mm.
Kwa hiyo turnaround au transformation ya uchumi inahitaji energy zaidi. Inahitaji energy zaidi, lakini inahitaji physical strength. Kwa maana inabidi kama waziri sasa sio waziri wa kukaa katika ofisi, lakini ni waziri wa kwenda kwenye field. Uwe unakwenda kwenye field. Kwa hivyo inahitaji energy. Huwezi ukamweka mzee ana miaka 60, 70, you know, aanze kuleta mabadiliko. Lakini vile vile Mabadiliko haya ni mabadiliko ya leo na huko tunakokwenda. Kuna mambo mbalimbali, kuna sasa hivi tunaingia katika digital economy, uchumi wa kidijitali. Zamani studios zilikuwa, kwa mfano hizi studios ni kubwa sana. Leo hii mimi niko studios, just a room with machines. Lakini yeah, na nyinyi vijana ambao ndio mnafanya kazi, unajua inahitaji brain ambayo ya kuweza kuabsorb hata technological changes. Kwa hiyo ni lazima alikuwa anaona kule mbele. Kwa hiyo ili aone kule mbele kwamba kunaleta matunda, basi anahitaji kuwaweka vijana ambao wataweza kuweza ku deliver, lakini wataweza kuabsorb ile strength ya mabadiliko ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Lakini that doesn't mean kwamba they are perfect. Hapana. Unaona? Of course yeye amewamini, kwa hivyo tutawapima jinsi gani wana uwezo kutokana na kile ambacho kimeaminiwa. Na yeye alisema hashindi tu mtu akimuona hivi analegalega na nini nini anaondosha. Kwa hiyo ujana wake haumpi kwamba yeye ana confidence kwamba atafika hata mwaka. Sio tunaanza baraza la wawakilishi. Kwa hiyo na pale ukiangalia tu huko ofisini sio kigezo cha kumpima mtu.
Ndio, ndio.
Inaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini tutamwangalia pale tunaita bondeni, vipi performance yake ipo kutokana na kuweza kuhimili maswali, ana articulate vipi majibu, kama haya majibu yanaridhisha wananchi, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya wananchi.
Wananchi.
Huko nyuma tuna wananchi wengi ambao wanatumia. Na baraza sasa hivi kila mtu anatamani baraza lianze, tuone itakuwaje, kwa sababu tuna new era, tuna baraza jipya, tuna serikali mpya, wengi wapya. Myself naweza kwamba nimekuwa waziri wa fedha.
Ndio.
Of course appointment yangu ilikuwa ni vile nimeteuliwa, kwa sababu I didn't know. Unajua niko ofisini kabisa, nimeteuliwa and nilikuwa naibu, of course nimeteuliwa nikuwa mbunge.
Ndio.
Sasa mimi mbunge nikasema Mungu wangu, mimi naenda kufanya nini bungeni? Oh my God. Nitafanya nini mimi? Okay, tena nikapata watu wakani counsel na nini nini. I was very young then. Kwa hiyo yeah, tulipokwenda kule, lakini Mungu alijalia, unajua hata hawa viongozi wanaona ile potential yako kwamba yes you can. Kwa hiyo tumeingia kule, tumepasua, nasema tumepasua.
Hongera sana.
Na bahati mbaya labda nani waziri wangu alifariki, kwa hivyo nikaonekana mimi naweza nikacover ile place hata kwa kipindi kifupi ambacho kilikuwa kimebakia. Kwa hivyo tunaona pale ndipo ambapo unapimwa. Kwa hiyo na sisi tukijaliwa tutawapima viongozi, na uzuri mimi nampenda Dr.
Ndio.
Mwinyi kwa jambo moja, anasikiliza public opinion.
Ndio.
Yaani hizi opinion za watu huku nje anazivalue kweli kweli, kwa sababu after all tuko kwa ajili ya kuwatumikia wao. Kwa hivyo ukiona kwamba mimi mteja, yani mwananchi ni mteja, ukiona kwamba wewe nimekutuma, sio mteja, yani unasema mteja ni mfalme. Kwa hivyo mwananchi ni mfalme actually mwananchi ndio bosi.
Ndio. Ndio bosi.
Ndio bosi. Kwa hiyo unaona kwamba bosi hivi kanituma, alafu bosi mwenyewe haridhiki na nachokifanya, basi yeye anachukua hiyo liberty ya kumweka pembeni. Kwa hivyo ni hivyo tutaona kwamba hiyo energy ipo, tunategemea na ujana, tunategemea na zile mbio, lakini bado haifanyi kwamba hawezi kufanya mabadiliko.
Sawa, asante sana. Si tukushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi mazungumzo yetu asubuhi ya leo na kuweza kuzungumza kuhusiana na hizi siku 100 tangu kuingia madarakani kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Una lolote la kuweza kumalizia hususan kwa vijana wale ambao tunatarajia zaidi kupata ajira serikalini na si kujiajiri?
Yeah, nadhani hiyo ndio changamoto. Of course sasa hivi ili kuendana na kasi ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ni lazima vile vile tuwe tunamsoma anachokimaanisha, kwa maana anataka sana tubadilishe mindset kwamba ajira sio lazima uwe umeajiriwa serikalini. Kwa kadiri ya uchumi unavyokuwa, ndio sasa hivi kazi serikalini zinapokuwa ngumu zaidi, kwa sababu tunatarajia kwamba uchumi kuwa unakuwa, tunawezesha private sector zaidi. Kwa hiyo ni kwamba vijana, private sector maana yake kwa maana sekta binafsi, lakini hata wewe uko unafanya shughuli yako ni private sector. Kwa hivyo vijana tuwe more creative kwamba tuangalie fursa nyingine za kuweza kufanya vitu vingine zaidi ya kuajiriwa. Tuangalie mahitaji. Kuna imekuja janga la corona kwa mfano.
Ndio.
Lakini janga la corona linahitaji nini ili tuweze kujikinga? Kuna hitaji hizo sanitizers. Kumbe sasa, mara moja unaweza ukatengeneza kitu ambacho kikaweza kufeed katika market.
Ndio.
Kwa hivyo vijana tuwe tunaangalia opportunities ili tuweze kuweza kupata sisi wenyewe ajira na si kutegemea ajira serikalini. Changamoto ya uchumi kukua ni kwamba changamoto moja ni kwamba ajira kutoka serikalini zinakuwa zinapungua. Alafu unajua uchumi Kuwa watu hawafi mapema, eh?
Ndio.
Ye, watu hawafi mapema. Kwa hivyo utaona hapa mtu ili apate mpaka astaafu maanake afike miaka 60.
Miaka 60 ndio.
Sasa unaanza kazi tuseme una miaka 23, 24, hebu unafika miaka 60. Kwa hiyo utaona kwamba watu watakuwepo ofisini muda mrefu zaidi.
Muda mrefu.
Lazima tutafute alternative route ya kuweza sisi kusustain maisha yetu.
Ni kweli kabisa. Msikilizaji, huyo ni Saada Salum Mkuya ambaye tulikuwa naye asubuhi ya leo. Ni mheshimiwa, taniwe radhi sana, ni mheshimiwa Saada Salum Mkuya ambaye tulikuwa naye na tumekuwa naye asubuhi ya leo katika mazungumzo yetu tukiangazia hizi siku 100 za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumezungumza mengi zaidi, tunaamini mengi ulikuwa yafahamu, lakini kupitia mheshimiwa Saada Mkuya basi umeweza kuyafahamu kuhusiana na kile ambacho kiko ndani ya utawala huu ambao unaendelea kwa hivi sasa. Tunaamini kama ni kijana, kama ni mwanamama huko nyumbani unatusikiliza kwa sasa hivi, umeweza kujifunza mambo mengi zaidi. Tukushukuru sana mheshimiwa kwa muda wako.
Thank you, asanteni na nyinyi.
Na asante sana.
Thank you so much.
Na asante na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asanteni.
Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.